Kwa mfano pale inapotokea mtu ambaye ndo mtafutaji akifariki, mara nyingi kuna kuwaga na migogoro ya kugombania mali. Si kwa sababu hii migogoro kwa sababu watoto wanazipenda sana hizo mali, la hasha. Ni kwa sababu wanagombania mali ili wapate access ya cash flow. Ukiona sehemu yoyote kuna ugomvi wa mali, ujue kuna tatizo la cash flow. Mali ulizoziacha kama haziwaingizii cash flow, umewachia nyumba za kupangisha, lakini mpangaji amelipa kodi ya miaka 2, miaka 3, ina maana hawa hawatakuwa na cash flow kwa miaka 3. Unaweza ukawa umeacha asset ya viwanja ambavyo viko idle for the time being haziwaingizii pesa, kwa sababu they need money to survive, and obviously they'll go for it, watakiuza. So fikiria sasa, na njia nyingine ni kwamba unawachia asset kama hivyo, lakini pia umewachia cash flow ya kutosha. So for example, you have a life insurance, una bima ya maisha labda yenye thamani ya 1B, una bima ya maisha yenye thamani ya milioni 500. So when you die, ni kwamba familia yako umewachia nyumba, asset, viwanja vya kila aina, lakini still kwenye account zao kuna hit 500 million na if you invested correctly, ina maana hawa watu watakuwa wana cash flow, na kama wana cash flow, there is no reason for them to come for your asset and sell them, kwa sababu haziwasumbui. Yani zile asset, kile kiwanja kuwa pale idle hakiwasumbui, kwa sababu they have money in their pocket.